Naam, mchezo wa mwisho wa kufuzu 16 bora kombe la CRDB Federation Cup umetamatika kwa Young Africans kufanikiwa kupata ushindi wa goli 3 dhidi ya Coastal Union, ambaye Coastal Union ameambulia goli moja tu. Baada ya mchezo huo, naungana na Mkaraboko aeleze namna gani ambavyo ameutazama mchezo na kitu gani ambacho anaweza kukizungumza baada ya mchezo wa jana, Simba naye kupata ushindi naye kufuzu hatua ya 16 bora. Hii leo Young Africans naye anafuzu kwenye hatua ya 16 bora, kukiwa na mambo mengi, lakini Mkaraboko tuko naye hapa ataeleza kwa upana wake namna gani ambavyo ameutazama mchezo huu. Mkaraboko, mambo vipi kaka?
Bwana fresh, mambo?
Kikwema?
Niko poa.
Saumu? Au hatua za mwishoni mwishoni hivi kidogo mambo yanakuwa sawa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Hapana, ibada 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 ibada.
Ibada, ibada. Naam, twende moja kwa moja. Ni mchezo wa 10 wa 20 baada ya Young Africans kufungwa kwenye fainali ya kombe la FA hii ikiwa ni katika dimba la Lake Tanganyika Kigoma. Baada ya hapo ni michezo 20 ambayo amecheza unbeaten bila kufungwa kwenye michezo ya FA. Kwa hili una namna gani ya kuzungumza?
Kwanza lazima tukubali Coast leo wamekubali kupigwa nyungu na Yanga.
Amekubali?
Unajua kupigwa nyungu, unajua nyungu ni ile hali ya kufukizwa. Sasa ukifukizwa manake jasho linakutoka, kama unakuwa huna mpango wote mbadala unajipa wakati mgumu. Nasema hivyo kwa sababu ukiutazama mchezo kuanzia double teaming, kucheza kwa ushirika kwenye nafasi na kwenye kutafuta nafasi, Yanga walikuwa katika kiwango cha pekee kuanzia kipindi chote cha kwanza. Lakini unaangalia namna walikuwa wanafanya change point of attack na change point of defending, namna gani walikuwa wanabadilisha mikakati yao ya kujilinda na mikakati yao ya kushambulia. Yanga walikuwa katika mstari uliokuwa kamili sana, lakini Coastal Union walikuwa kwenye makosa makubwa ambayo yalikuwa yanalazimishwa na vile ambavyo Yanga walikuwa wanawapigisha nyungu. Sasa ndio eneo ambalo tuliona makosa, na ukiangalia hata magoli mengi ambayo wamefungwa, magoli yote ya mwanzo ni magoli ya nyungu. Unatengenezewa mazingira, unafanya makosa bila kuyaona. Wanasema transition, lakini transition maana yake unafanya makosa bila kuyaona, unafanywa fumbles, unakosa maeneo sahihi ya kupeleka mpira, lakini wakati mwingine wanakuingilia ukiwa na mpira, maana yake interceptions. Ni magoli ambayo tunaona Coastal Union wameshinikizwa kufanya hivyo na Yanga, lakini ilitokana na ubora wa timu ya Yanga katika kutengeneza nafasi na kuhakikisha Coast ya wachezi kipindi cha kwanza ndio kitu ambacho kileta nafasi. Lakini hata goli la Coast ambalo walifunga ilikuwa namna ambavyo walipata nafasi ya kushambulia. Unajua shida ya Young Africans, wana umbo zuri sana la kutengeneza mashambulizi, lakini wana umbo bovu sana la kujilinda. Kwa nini? Kwa sababu wao wakiwa wanataka kutengeneza mashambulizi, wanataka ku overload opponent box, wanataka kuingia wengi kwenye sanduku la mpinzani. Sasa kama mna uwezo mzuri wa kupiga mipira nyuma yao kipindi ambapo mmenyang'anya, mnatoka kwa first play, mnawakuta kwenye eneo lao la ulinzi wako shambolic sana, hawapati umbo zuri la kujilinda kwa sababu wachezaji wao wengi inabidi unawalazimu watoke mbali waje chini. Lakini Coastal Union walibahatika kucheza hivyo na ikawapa nafasi. Lakini ukweli unabaki pale pale, ubora wa Yanga wa kutengeneza mashambulizi ya high block, kuwapa shinikizo kwenye sanduku wapinzani, kumeendelea kuwapa wapinzani wengi kuendelea kufanya makosa, na ina kwamba wamekosa majibu namna gani bora kuwafanya Yanga wasikupe shinikizo. Ndio kitu ambacho nimekiona Coastal Union. Lakini yote kwa yote, Mwalimu Miloud kaendelea kuifanya timu yake iwe bora vile inavyoshambulia na kuwa na idadi kubwa ya mabao. Kaendelea kuifanya timu yake iwe bora inavyoshambulia na kuwafanya washambuliaji wake waenjoy kucheza eneo la mwisho la mpinzani, kwa sababu wanakufanya wacheze, hawakufanyi wewe uwazuie. Kwa nini? Kwa sababu eneo la mwisho wana overload, wengi wanakuja, fullbacks wanasogea, viungo wao na mawinga wanasogea ndani, mshambuliaji kule yupo. Ukiangalia ni mazingira ambayo viungo wao wakabaji wanakuwa wanasogea mwisho wa mstari, kiungo wao mshambuliaji anakuwa eneo hilo. Kwa maana yake Yanga wakiingia sanduku la mpinzani anaingia mpaka watu sita. Sasa mshaka wanapeleka watu sita kwenye eneo la mwisho, kipindi ambacho mmetoka kwa makimbizano, maana yake mnawakuta wenzenu hawajakaa kwa usahihi kwenye nafasi. Na ukumbuke wanafanya mashambulizi yao kwa kupitisha mipira katika mitindo tofauti. Wanaweza wakapenyeza, maana yake unapopenyeza unawaacha watu hawako sawa sawa. Ndio kitu ambacho naona kiliwapa nafasi kubwa Young Africans kuwapigisha nyungu Coastal Union. Wamepigishwa nyungu, ile ni nyungu.
Nyungu ile.
Jasho linakutoka, ile ni nyungu, wanashambulia kwa kupigisha nyungu. Na mara nyingi tumekuwa tukisema
Tumezoea kuona Mwalimu Fadlu kama ambavyo unaona Hamdi akifanya rotation kwenye namna ambavyo namba za wachezaji. Hii leo tumemwona tena Jonathan Ikangalombo ndani ya nyumba. Kuna namna anaonesha kile kitu ambacho wengi walitarajia kukiona.
Jonathan ni mchezaji ambaye anahitaji muda. Anahitaji muda. Unamuona lakini mpaka ufute upukute miwani vumbi ndio unagundua huyu sio kumpuza. Yaani Jonathan unamuona kwa kufuta miwani vumbi.
Yaani mpaka ufute kwanza.
Ukifuta miwani unagundua huyu ni mchezaji fulani ambaye kama lina ukungu, huyu sio kumpuuza.
Kama jicho linakuwa na ukungu.
Ni kwamba kuna vitu anakupromise anavyo, ila vinahitaji usubiri kumuona anapopata ile rhythm yake. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye mzuri, ila ubora wake inahitaji ufute miwani vumbi uangalie kwamba je, nitakapompa nafasi na kumpa itakuwaje? Nadhani ndio eneo ambalo nafikiri Jonathan Young Africans wanasubiri kuona kutoka kwake, muda wa kucheza ili aweze kuwa bora na wenzake.
Ni kitu ambacho kinasubiriwa. Ndio maana kuna wakati unamuona unaweza kuona kafanya makosa, lakini wakati mwingine karekebisha. Maana yake ni mchezaji ambaye kuna kitu anakitafuta apate ubora wake. Sasa hiki ndio kitu ambacho Young Africans kwa Jonathan wakiweke kwenye subira. Sio mchezaji ambaye anaweza kupa vitu vyote kwa wakati mmoja. Ni mchezaji ambaye inaonekana alikosa game time. Kwa hiyo unahitaji umpe muda upate ule ubora wake ambao kiuhalisia atathibitika tu kwamba ni big player in the big game. Unajua mchezaji mkubwa ni kwenye mechi kubwa. Na Jonathan tunamuona kwamba anahitaji muda ili kupa ukubwa kwenye mechi kubwa. Sasa hicho ni kitu ambacho kinasubiri nafasi kwa Young Africans kusubiri kumuona Jonathan katika ubora wake. Huyu sasa hivi mpaka ufute miwani ndio unaona ubora wake.
Lakini tunamtegemea anakuja kuwa mchezaji angalau mwenye ile klasi ambayo watu wanaitarajia.
Sitaki kumkatia tamaa kwa sababu kuna vitu naviona kama mchezaji anavyo, ana kasi, ana uwezo wa ufundi, unamuona anacheza kwa wenzake kimbinu. Kinachokosekana tu ni game tactics. Unajua game tactics ni kumuona sasa na wenzake anakwenda na ile rhythm ya moja kwa moja. Unagundua ni mchezaji ambaye na wenzake kuna kitu kidogo anajua. Game tactics. Game tactics ni pamoja na wenzake. Ndio kitu ambacho tunasubiri tukiona ubora sasa ule wa matukio yote kupata ile subcoordination, ndio kitu ambacho kwake nakiona na miss. Lakini kama mchezaji unagundua ni mchezaji ambaye ana quality ya kucheza, ila sasa kumuona vile vitu vya ziada inahitaji muda. Kwa nini? Kwa sababu tumuone kwenye game time anavyopewa muda wa ziada na ziada. Kwa nini? Ufupi kwa Jonathan, kama nilivyosema tayari kwamba yeye ni mchezaji ambaye anaonekana hana game time, hakupata muda wa kucheza Rama. Ndio maana tunajaribu kusubiri kuona muda atakaopewa ziada.
MKaraboko, tumeiona Young Africans ikiwa na vipindi viwili tofauti kwa namna ambavyo ilianza kipindi cha kwanza ni tofauti na kipindi cha pili. Mwanzo alikuja na pressing ya juu, lakini chini kipindi cha pili amekuja na pressing ya chini, kama morali hivi ilishuka. Pengine ni kwa namna ambavyo zilifanywa sabu kwenye mchezo. Kipindi cha kwanza tunaweza tukasema Young Africans aliingia kweli ni kama alikuwa amejiandaa vyema kwenye mchezo wa dabi kwa namna ambavyo tumemwona.
Bila shaka kuna baadhi ya wachezaji wa Young Africans wakiingia kwenye timu ni kama bunduki, ukifungua ukaacha kifaa kimoja ufungi. Unajua bunduki inapachikwa tu vitu vyake. Sasa timu ya Yanga ni kama bunduki, ukipachika wachezaji wanaokufaa, utaiona timu nzuri. Ukipunguza rhythm yake inapungua. Tumeona alivyotoka Harid, kasi ya timu kucontrol game ikashuka. Alivyotoka Pacome, kasi ya timu kufanya attacking play ikashuka, game pressing speed ikapungua. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ambaye anafanya zile third man run kwenda kule kwenye maeneo ya mwisho, anawafanya walinzi wasiondoke kwa wepesi. Maana yake ni kwamba sasa hii ndio bunduki. Ukifungua vitu vyake usipovirudisha haifungi.
Maisha hiyo.
Ukiondoa ile singe ukaenda nani, si ukatoa mdeki, si ukatoa nini, unakuta haifungi. Sasa hiyo ndio shida ya football team kama wachezaji wanatofautiana viwango. Kipindi cha pili Yanga African tulikosa kabisa creative solutions kwenye team. Kwa nini? Kwa sababu wachezaji waliokuja walikuwa hawaifanyi Coastal Union iendelee kupata pressure. Walifanya Coastal Union control pressure. Kwa nini? Walikuwa wanawacha sasa wacheze, hawapi pressing kubwa ambayo iliwafanya Coastal Union wakose ile numerical advantage. Moja ya kitu muhimu kwenye football ni kumfanya mpinzani wako asicheze kwa kuwa comfortable. Unakuwa na wachezaji ambao wanaondoa comfortability kwa opponent wako. Kwa nini? Yaani wanakosa utuvu kwa sababu nyinyi muda wote mnaendeleza uvumilivu wa ubora kama timu. Sasa bahati mbaya wachezaji waliokuja wakawa wanacheza kwenye nafasi, Coastal nao wanakaa kwenye nafasi. Matokeo yake mnaanza kutengeneza mzani wa mapambano. Lakini ukiwa una mtu kama Pacome huwezi kutengeneza mzani wa mapambano kwa sababu kila mtu anafikiria namna ya kumtrack kwenye zile movement zake. Kwa hiyo maana yake mna concentrate naye sana. Sasa unapo concentrate naye unakuta Max naye ana sifa hiyo hiyo. Kwa hiyo timu inakuta ile rhythm inapungua. Sasa kapungua Pacome, aliyekuja hawezi control tempo ile. Ameondoka Mzize ambaye control tempo ilikuwa nzuri. Kwa sasa ndio kitu ambacho kilitokea, kwa maana Yanga Africans ni kama bunduki. Ukifungua uirudishe vile vile. Ukipunguza baadhi ya wachezaji unaanza kugundua kwamba rhythm ya timu na kutengeneza timu icheze kama inavyotakiwa kucheza inapungua. Ndio kitu ambacho nimekiona.
Tumekiona leo kitu ambacho amekifanya Msheri, kwa maana halisi tuseme Young Africans amlinde sana Djigui Diarra.
Bila shaka unajua golikipa yako makosa tunasema yanaweza kutokana na mfumo wa kujilinda wa timu, lakini yapo makosa yanatokana na mfumo wa kujilinda wa mlinda mlango mwenyewe. Kwa mfano goli alilofungwa Msheri, kwanza ni goli ambalo tunasema ni deliberate play, imepigwa direct eneo ambalo alikuwa anaweza akazuia kwa vile anavyoweza kuzuia, lakini kilichomuumiza kwanza decision, maamuzi yake, lakini pia timing. Sasa haya ni makosa ya golikipa ambaye hapati game time. Mpira umepiga mkubwa mbali, yeye akaenda kwa kukadiria kwamba unaweza usiwe na madhara kuja golini, lakini bila kuhesabu kwamba engo yangu goal post iko wapi. Unaona? Sasa hapa ndo nasema game reading. Golikipa lazima awe ni mtu ajue positioning. Positioning ya golikipa ni kujua pale na hapa nilipokaa pakoje. Lakini chochote kitakachotokea kwenye mpira ukipigwa ni bora mimi nizidi kuliko mpira nimewacha nyuma. Yeye karuka kwa kukadiria kwamba hutofika mbali. Sasa ukirudi tunasema ni timing. Alikosa kukadiria mpira, lakini pia maamuzi. Kwa sababu hata aliporuka alikuwa anaamini ule mpira yeye anaweza kaukamata.
Bahati mbaya umekuja mkubwa, umeenda mbali, imeonekana kama hajafanya jitihada yoyote, lakini angalau angeruka, angekuwa amejinyoosha kama kudive, pengine ule mpira angeweza kuutoa, lakini kwa bahati mbaya hakuja na hiyo plan. Ndio maana tumeona kama amefanya kosa ambalo tunasema la mtoto mdogo wa shule, tena wa nasari. Kwa nini? Kwa sababu ya hiyo game reading, timing yake na concentration, kusoma mchezo, kukaa kwa usahihi kwenye nafasi na umakini, ndicho ambacho kinaweza kufanya golikipa apunguze makosa.
Mkaraboko, mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya Coastal Union una utofauti wa aina gani na ule mchezo wa jana wa Simba Sports dhidi ya TMA
Hakuna utofauti mkubwa, hakuna utofauti mkubwa.
kwenye aina ya uchezaji kwa timu zote?
Hakuna utofauti mkubwa kama kushinda, lakini utofauti unatokana na mbinu za timu zote mbili. Unajua kila timu ina chakato na aina ya wachezaji waliokuwepo kwenye timu. Utofauti wa Yanga na hii ya Coast na Yanga na ile pale, tofauti ipo kidogo. Timu hii sio timu ambayo ni combative sana, timu ambayo inatoka matabaka ya chini, ambayo pia ilikuwa na makosa mengi ya uzoefu wa kitimu, lakini tumeona Coast wana makosa yale yale ambayo tumesema na yenyewe bado sijaiona Coastal Union shindani sana. Bado Coastal Union unapoona inacheza na timu kubwa huoni kama inakuja kuheshimu mchezo.
Ambayo ile tuliona kwa Simba.
Inacheza kama inacheza na watu mnaenda kufanana. Sasa kuna wakati mwingine tunasema, je, ni kwamba walimu wanawatia mbinu wachezaji wazibebi au la? Lakini unagundua kuna kosekana nidhamu. Coast hawakuwa na nidhamu nzuri dhidi ya Young Africans. Walikuwa wanataka wa balance matukio. Hata kama unataka kucheza kwa kuwashambulia kwa kushtukiza, lakini amini kwamba matukio yako yawe kwa usahihi sana. Sasa kama mnacheza kwa mashambulio ya kushtukiza afu mipira mnaipoteza haraka, maana yake mnajipa riski kubwa kwa sababu wenzenu quality yao iko juu. Ndio kitu ambacho kimwadhibu. Lakini ukitazama wale wa jana, bado quality ya Simba ilikuwa iko juu. Shida tu ni kwamba wale wa jana waliamua ku sit back. Ndio maana wakawapa wakati mgumu Simba. Wale wali sit back kwanza. Kaa kujilinda sana, Simba wakapata wakati mgumu fulani.
Nimeona baadhi ya watu wa maandiko wanasema Young Africans ya leo imeonyesha dhahiri kwamba ilifanya maandalizi kweli kwenda kuikabili Simba, lakini ile ya jana sio vile ambavyo ilikuwa. Kuna namna moja ama nyingine unaungana nao?
Tofauti upo sehemu moja. Simba concentration yake ya game ndogo kama ya jana, mentally tu wanaamini tunakwenda kucheza na timu dhaifu. Kwa hiyo utakuta hata hali ya umakini wa nidhamu ya mbinu na nidhamu ya mchezo kwa wachezaji inakuwa katika kiwango cha kati, kwa sababu wanajua timu dhaifu. Coast na Yanga, Coast yuko premier. Concentration ya Yanga na Coast iko juu. Kwa hiyo unakuta pengine ni ule mzani tu wa aina ya mchezo ndio unaweza kufanya timu ikashuka ikacheza kiwango cha kawaida. Ndio maeneo ambayo watu yanawapa wakati mgumu. Lakini mechi ukicheza na mtu ambaye yuko giant, concentration inakuwa kubwa. Kwa hiyo aina ya mchezo kuukabili ndio umefanya Yanga na Simba watofautiane. Ndio maana leo unaona wote kama wamepishana na kusalimiana round about. Wameshinda, lakini tofauti unaona hatukuona mambo mazuri sana. Ni kwa sababu ya concentration ya Simba dhidi ya TMA ni tofauti na concentration ya Yanga dhidi ya nani hao? Ya Coastal Union ambao wanatoka level moja. Kwa hiyo ndio maana tuliona Simba wanacheza lakini concentration sio ile. Japo mapungufu mengine tuliyaona ambayo sio mazuri sana kwa mchezaji, ikaonekana mapungufu kwenye michezo, kwa sababu wakati mwingine mapungufu yanapokuwa mengi kwenye michezo yanaweza yakatokea kwenye michezo mingine migumu yakakupeni madhara. Kwa mfano jana tumeona Leonel Ateba anakosa kabisa kumakinika na matukio. Anakwenda unagundua anataka kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja. Umpira nipige, umpira nitulize. Matokeo yake mpira anapiga anakosea. Japo kwenye football makosa pia yanamfanya mtu ajiimarishe siku nyingine.
Kushukuru sana.
Mimi nashukuru sana pia.